Swali. Kwani dadi ile nyumbako kuna mtu ulimuita mchango? Eh? Eh? Hujaita mchango. Na kwa nini kanisa mpaka tuite mchango? Kwani kiketi ni pesa ngapi?
500, 600.
Eh, dadi? Eh? Wacha tuweke bei ghali, tuweke 800. Sasa mpaka hii 800 watu wakusanyike karibu 10 ndio hiyo kiti ifanye nini? Patikana. Shetani ni mjinga na ni mjanja, hataki wewe ubariki.
Barikiwe.
Sasa unanipata? Shetani ni mjinga tena ni mjanja, hataki ubarikiwe. Na ndiposa unakuta Abrahamu wakati alipozungumza na Mungu na akazungumziwa na Mungu akaambiwa watoke, alienda kujenga madhabahu na kujitolea na kujitolea na kujitolea na kujitolea na kujitolea mpaka wakati ule alikuja kulalamika kabisa, vile Bwana ni bwana bana na basi kugosia.
Nakuchole.
Alirudi akaambiwa na Bwana, vile tulipatana hakuna siku nitarudi nyuma.
Amen.
Na kusoma Biblia inasema kwamba ni kama kulikuwa jioni jioni hivi ndio akatolewa hii nje, akaambiwa hebu zikana na unihesabie pale, kama hiyo hesabu utaweza basi unijibu.
Nchi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mtu wa Mungu mpaka kueleane na Mungu. Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu mpaka usikizane na Mungu. Mungu anasema hata kama atakupitishia kwa moto, piuni valai na taminia piuni vantavel, hata kama Mungu anakuambia pitia hapa kwa moto, ndio baraka zako ziko, lazima utapitia hapa. Haleluya.
Amen.
Daniel aliposimama na akaambiwa, wewe hata kama unaleta ujanja, mnaleta ujanja kwa huyu Mungu wenu wa kweli, tutawaweka kwa moto.
Kwa moto.
Na tena mfalme akasema ugo moto kushirilomo kindo mbande ndigi mando mfungade iboni aba jamaa bafiki hao. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu ukisimama na Mungu, hata kama waende walete shekele sio ya Murang'a, sio ya wapi, sio ya Ukambani, sio ya Kisii, ichanganywe ili wakuroge, hutarogeka.
Amen.
Kwani kwa sababu sisi wenyewe hatutaki kusikia neno la Mungu. Siku moja nilikuwa nacheka hapa, nacheka na watu. Mwambie au kama wachao wanapatianaga watu ati sumu. Mwambie kama ni sumu, sumu hiyo kwangu ukinipatia ni dawa ya kuhara.
Amen.
Bwana sio sana.
Amen.
Eh? Unacheka. Kama ni sumu hiyo ni dawa ya kuharisha.
Ya Bwana.
Kwa sababu sisi watu wa Mungu tuko na security nzito.
Amen.
Sio kama unanielewa?
Amen.
Unajua sisi tunaenda tunajisahau. Hai bwana amanya. Ai hapana. Tuko na security nzito. Kwani unafikiri mtu anafanya mambo yake hata kama walikuwa watu 30, mtu mmoja atakuja. Vile bwana kwa vyema. Hasi vyema. Huko dedelo njama. Ehe. Lakini kunimanye yo njama neko. Kunimanye. Kwanza ni fulani na fulani na fulani na fulani. Sasa kama wewe utakuwa mjasiri, wewe hata usiende kuwauliza. Te Mungu ameleta mtu na amekutumia mtu na amekuambia iko hivi na hivi na hivi. Una haja gani? Siku ile umeletewa na umeambiwa ni fulani, unasumbuka nini? Kazi yako ni kushukuru Mungu.
Mungu.
Hata kamzikana omo numumu kube kumdekesha cha mariba kabisa. Unyo uende urudi. Unanipata? Lakini sasa kama hutakuwa na security ya Mungu utaanza ni fulani mwana fulani loli fulani. Nime mwana loli mimi mwana ni mteseri hata osiri logen kamneka tampaka na kamisi wapo. No mwana nani bonyera hu.
Utawezwa na wachawi. Wachawi ni wale wale, na hakuna mchawi anaweza kuenda atoke hapa aende kuroga Taveta. Mchawi yule yule wa ukoo wenu ndio atakuroga,
Amen.
maana anajua jina lako na unakaga kwa kilinge chao. Unanipata? Hakuna mchawi wa ukoo anaweza enda kuroga mchawi ya nje mpaka ajaribu uchawi pale pale kwa ile ukoo. Kama ikishika ndio anaweza roga mtu wa nje, kama hujui hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hata kama ukienda utabiriwe kwamba umerogwa na mtu pale ulienda, kuna mtu amehusika. Kama mwende ulaswa vangu noko ndenja kino cha kreti vanhu vichasikana he umundu hoyinwa kindo onoko wache aba napo ni mbali sana. Huyo mtu alikwendaje huko na nwano nwaichia huko kiretuko ndani eh? Bwana sio sana.
Amen.
Amepewa oda antu machika benda nomonu kinuke wendu kifunge kibuye, bahati akakutwa huko. Maombi inafanya kazi.
Amen.
Laswa viboko mko bandu chako tene chumundu noichia unoko chambali. Wache baada. Sasa si anajua hapo kuna mtu wa hapo, walimjuaje? Kwa hivyo sasa nataka nikueleze nini? Wewe unaogopa wachawi wa pale pengine, wao ukienda kama ni Ukambani hapa kuna wachawi. Mchawi hawezi kukuroga kama huna alama ya uchawi.
Amen.
Unanipata?
Amen.
Na sasa kama ile alama imefutika, hakuna mchawi anaweza kukuroga. Akikuroga anajiroga mwenyewe. Unanipata?
Amen.
Akikutega anajitega mwenyewe. Ndio Abrahamu akaambiwa na Mungu kwamba yeyote atakayekulani atalani, yeyote atakayekubariki atabarikiwa. Sasa shida yeka kama hutakuwa ndani ya Mungu, maana wewe ni namba ngapi? Wewe uko hapa, baba yako hapa alikuwa ni mtoto wa mchawi. Huyu mzee wa mchawi babake pia alikuwa ni mchawi.
Mchawi.
Unanipata? Sasa ukianza kupigana vita za wachawi, wewe mwenyewe ni mtoto wa mtoto wa mchawi, mpaka utolewe katika ile signal ndio uweze kuinamisha mapepo ya mchawi.
Mchawi.
Bila hivyo hakuna. Maana kwa kaba mwana wa mwasara wako huwezi kumuua. Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu akitumana watu wanafunzi waende kuhubiri, alikuwa amejua. Na ndiposa akawaambia msitoke Yerusalemu.
Kutoka Yerusalemu
Kwanza mwanze Yerusalemu, mngojee mpaka mpate nguvu. Maana alijua pale Samaria ndio kulikuwaka wale wa mnawajua. Samaria si yule kulikuwa wale mama Msamaria, maana wa Viswahili ndio ubangwa tunashaka. Wabangwa na alijitonya na kijiji cha pale na town. Yule mama wa Msamaria.
na Msamaria.
Hapa Msamaria, hiyo Samaria kulikuwa na vituko. Ndio kulikuwa na yule Simeon mcha.
Mchawi.
Sasa Yesu alikuwa anajua kabisa hawa watu wakienda kuanza kazi huko watashindwa, maana hawana nguvu ya Mungu. Hawana msaidizi. Wao mngoje hapa mpate msaidizi. Na ndiposa kanisa likaanza kazi likiwa na nguvu na uwezo na mamlaka na kila kitu.
Kila kitu.
Sasa shida ilitokea wapi? Shida ilitokea na watoto wa Skeva. Maana hawataki kuokoka, wanataka kufukuza mapepo kwa jina la Yesu na hawajaokoka. Hawajatoka Jerusalem. Hawana msaidizi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa unakuta unaenda unakemea mapepo ya usherati, wewe ndio utakuwa msherati. Maana huna msaidizi. Ushaukombolewa kabisa. Leta kombolewa vizuri.
Na akusifu na akuletee hata sadaka kubwa. Angalia wale watoto wa Skeva, ukiwafuata sana hawana wanawake. Beke mansolo. Angalia wale watoto wa Skeva hawana wanaume, ni watoto wa Skeva. Maanake akifukuza pepo pale, akifukuza pepo kama ni ndoa ziliharibika, akirudisha ile ndoa, yeye anakosa ndoa. Tunanipata?